Bwana, niko na Sheikh Al-Muadham, Bwana Zumo. Hebu nipige kwanza ile aya yako siku ya kwanza kunyesha mvua Dar es Salaam, kuna aya uliipiga ile. Unaikumbuka vizuri? Nipige kwanza ile mata ya
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Naam, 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 naam.
Naam. Na umesikia vitu vya Zumo. Bwana, tupo katika mashindano haya Bi Aisha Sururu Foundation na nimekutana na Bwana Zumo hapa. Hali yako kwanza?
Alhamdulillah, nashukuru sha.
Kwanza nataka nijue mtazamo wako juu ya mashindano ya Qur'an. Unajua Dar es Salaam tuna mashindano mengi sana. Kwako wewe unalichukuliaje hili kwa haya mashindano ya Qur'an ambayo yanafanyika katika kila mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili na nawaombea kheri wao ambao wanalisimamia hili, manake imekuwa watu tupo bize sana na dunia tunakimbizana nayo.
No.
Sasa ikifikia hatua mtu anafikiria kuandaa jambo kama hili ili watoto wahifadhi, kama alivyotangulia kusema shekhe pale kwamba lengo si kwamba yale mashindano kama ya Simba na Yanga.
No.
Mashindano haya ni kuwafanya tu vijana Qur'ani ikae kichwani, kwa sababu zama zinazokwenda katika sheria za dini huenda wakapatikana watu, na washapatikana watu ambao wanatia viaya vyao vile, wanakwepesha kwepesha limradi tu iendane na mambo tunaenda kwenye dunia.
Sahihi.
Lakini kama umehifadhi kichwani, hakuna atakaye kudanganya na unakosolewa tu, bwana. Bwana, hii haijaandikwa hivi, hii misahafu irudi au ifukiwe. Kwa hiyo ni kheri sana.
Bwana Zumo, wewe ni mmoja kati tuseme kati ya watu ambao wamejaaliwa kuijua Qur'ani vizuri sana, na najua kuna miongoni mwa wasanii ambao wanajua Qur'ani vizuri sana. Vipi kwa upande wa wasanii? Hamjawahi kufikiria hata siku moja, bwana, tufanye hata kashindano ketu cha wasanii tu peke yetu, tushindane juu ya swala hili la kheri?
Hapana, sisi kikubwa ni kufanya mashindano ya sanaa, lakini kuhudhuria sehemu kama hizi ili kuhamasisha watu kwamba ukiwa unafanya sanaa lakini na dini yako unaifanyia kazi, lakini na serikali yako vile vile unaifanyia kazi, kutokana na ule mkusanyiko wa watu. Wale watu wanaokuangalia kutokana na kipaji chako, basi unawaambia dunia ipo hivi, dini ipo hivi, serikali ipo hivi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni hiyo. Naam.
Ujumbe wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu wote duniani.
Niwaambie tu kwamba tushukuru Mwenyezi Mungu tumeuona mwezi. Watakubaliana na mimi kwamba kuna wengine walishatangulia wenzetu, lakini wengine wazima, lakini hawawezi wakifunga wanaumwa, wengine na vidonda vya tumbo kweli, umeona. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata nguvu, nimefunga lakini na uwezo wa kuongea vizuri hivi. Basi tutubu makosa yetu kama zile aya inayosema innahu kana ghaffara. Mwenyezi Mungu yeye msamaha anatoa nje nje. Tena Mwenyezi Mungu sio kusamehe tu, Mungu anakubadilishia mpaka madhambi yako kwa thawabu. Hapo mimi ndo nimestaajabu. Mimi mwenyewe kutoka midhambi yangu nilikata tamaa. Nikasema mimi basi, mimi basi.
Lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa msamaha.
Lakini nilipokuja kusikia kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akabadilisha hilo dhambi lako, hilo ukubwa, hilo dhambi hilo analifanya leo thawabu. Sasa pepo si ndio ile bwana.
Bwana.
Kwa hiyo inshallah mimi peponi bwana, Mtume na Aisha yupo hapa, mimi na Habiba hapa.
No.
Hadha, salamu alaykum.
Inshallah.
AQ Online TV, Dira ya Jamii.